Ukitazama kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 30. Yohana sura ya 5 mstari wa 30. Yesu alipokuwa hapa duniani alifanya mambo yote pasipo kuyatafuta mapenzi yake mwenyewe, bali mapenzi yake yeye aliyempeleka, yani Baba. Kwa Yesu kipindi yuko hapa duniani, shauku yake na kiu yake ilikuwa ni kuyafanya mapenzi ya Baba yake aliyempeleka. Ukisoma hiyo Yohana sura ya 5 mstari wa 30, anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo. Hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Kwa Yesu jambo lolote alilokuwa akilifanya, alikuwa analifanya according to the word of God, according to the will of God. Kwa alikuwa anafanya jambo kama kwa kufuata neno la Bwana, alikuwa anafanya jambo kwa kufuata mapenzi yake sawa sawa na mapenzi ya Mungu, sawa sawa na mapenzi ya Baba yake. Ndio ilikuwa mpango na shauku na kila kitu kwake, kufanya mapenzi yake, kufanya mapenzi yake. Kwa hiyo tunaweza tukajiuliza swali, mimi na wewe, faida ya kuomba maombi haya ni nini? Au tunaweza tukajiuliza swali rahisi ambalo kila mtu anataka kufahamu. Je, faida ya kuyafanya mapenzi ya Mungu ni nini? Faida ya kuyafanya mapenzi ya Mungu ni nini? So, nitakapokuwa naongelea hizi faida za kuyafanya mapenzi ya Mungu au kwa nini tuombe prayer point hii, utaelewa mambo mengi sana yatakusaidia pale tunapoomba maombi haya. Kwa tutajifunza kabla tujaanza maombi yetu, tutajifunza faida za kuyafanya mapenzi ya Mungu. Faida za kuyafanya mapenzi ya Mungu. Faida za kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kwa kabla tujaanza kuomba, tutajifunza faida za kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kwa tukishajifunza na ukafahamu faida za kuyafanya mapenzi ya Mungu, ukishafahamu faida zake, utaelewa umuhimu wa kuombea neema. Utaelewa umuhimu wa kuomba ili Bwana aachilie neema ya kuyafanya mapenzi ya Baba kila siku. Utaelewa na utaona umuhimu wa kuomba, utaona umuhimu wa kuomba neema ya kuyafanya mapenzi ya Baba kila siku. Kwa hiyo tutaangalia sasa faida za kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kwa faida ya kwanza ya kuyafanya mapenzi ya Mungu, Mungu atakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Come on, hallelujah, glory to Jesus. Oh, hallelujah. Tazama neno la Mungu linavyosema sasa. Faida ya kwanza, utakapokuwa unayafanya mapenzi ya Mungu, utakapoishi kwa kufuata neno lake. Neno la Mungu ni mapenzi ya Mungu, neno la Mungu ni mipango ya Mungu, neno la Mungu ni kila kitu kwa Mungu. It's God's will. The word of God is God's will. Ni mapenzi yake. Neno la Mungu ni plans zake, his plans, his purpose kwenye maisha yako. Ni kusudi la Mungu kwenye maisha yako, ni mipango ya Mungu juu ya maisha yako, ni mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Kwa hiyo faida ya kwanza ya kuyafanya mapenzi ya Mungu, faida ya kwanza ya kuyafanya mapenzi ya Mungu, Mungu atakuwa adui wa adui zako. Mungu atakuwa adui wa adui zako. Kwa kama ukipata kibali na kufanya mapenzi ya Mungu, Mungu akiachilia neema ya kuyafanya mapenzi ya Mungu kwako, na wewe ukayafanya na kuyaishi mapenzi ya Mungu, ukaliishi neno la Mungu, ndipo Mungu, tazama neno hilo Biblia inavyosema. Tazama neno hilo Biblia inavyosema. Neno hilo Biblia inavyosema kwamba ndipo Mungu atakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Kwa tutasoma kitabu cha Kutoka sura 23, Kutoka sura 23 mstari wa 22, Kutoka 23, Kutoka 23 mstari wa 22, Kutoka 23 mstari wa 22, Kutoka 23 mstari wa 22. Biblia inasema hivi, nitasoma sasa. Kutoka 23 mstari wa 22, Biblia inasema hivi, anasema lakini ukisikiza sauti yake kweli, lakini ukisikiliza sauti yake kweli, lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi. Tazama neno hilo. Lakini ukisikiza sauti yake kweli, lakini ukisikiza sauti yake kweli, Lakini ukiisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Tazama hiyo Mungu anavyotuambia sasa kwamba ukisikiliza hiyo sauti yake ukisikiliza sauti ya Bwana kweli, ukisikiliza sauti yake kweli, unaisikilizaje? Kwenye neno lake. Unaisikiliza sauti ya Bwana kwa neno lake ambalo ameongea na sisi. Mungu anaongea na sisi kupitia neno lake. Kwa hiyo anasema sasa, ukisikiza sauti yake kweli kupitia neno lake, maana yake, na kuyatenda yote ninenayo mimi, na ukayafanya yote ambayo Bwana ameagiza katika neno lake, anasema ndipo mimi nani? Bwana, nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Unataka Bwana awe adui wa adui zako? Unataka Bwana awe mtesi wa hao wakutesao? Unataka Bwana awe adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao? Sikiliza sauti yake kweli na kutenda yote ambayo Bwana amekuagiza uyatende. Hiyo ni faida mojawapo. Hiyo ni faida mojawapo ya kusikiliza sauti yake, ya kuyatenda yale yote ambayo ametuagiza. Hiyo ni faida ya kuyafanya mapenzi ya Bwana. Ni faida mojawapo. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi tuwe na neema. Mungu aachilie neema juu yetu ya kuyafanya mapenzi yake siku zote za maisha yetu. Mungu aachilie juu yetu. Mama yangu, unapoenda kuomba leo, omba Mungu akapate kuachilia neema yake juu yako. Mungu akapate kuachilia neema yake juu yako. Mungu akapate kuachilia neema ya kuyafanya mapenzi yake. Aachilie juu yako. Aachilie juu yako. Aachilie juu yako. Aachilie juu yako. Ukaombe Mungu aachilie neema. Ukaombe Mungu aachilie neema ya kuyafanya mapenzi yake. Mungu aachilie neema ya kuyafanya mapenzi yake juu yako. Hiyo neema ya kuyafanya mapenzi yake iwe juu yako. Utakapokuwa na neema hiyo, maana yake utayafanya mapenzi yake. Utaishi maisha yanayompendeza Mungu pasipo jasho, pasipo shida yoyote. Na utakapofanya hivyo, Mungu atakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Mungu atakuwa adui wa hao wakutesao na mtesi wa hao wakutesao. Faida namba mbili. Faida namba mbili, faida ya kuyafanya mapenzi ya Mungu. Faida ya kuyafanya mapenzi ya Mungu. Namba mbili, utakuwa mtu wa Mungu. Utakapofanya mapenzi ya Bwana, utakapoisikia sauti ya Bwana na kuyafanya mapenzi yake, utakuwa mtu wa Mungu. Utakuwa mtu wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Ezekieli, fungua Ezekieli sasa. Ezekieli sura ya 11. Ezekieli sura ya 11. Ezekieli sura ya 11 mstari wa 20. Ezekieli sura ya 11. Ezekieli sura ya 11 mstari wa 20. Na Ezekieli 11 mstari wa 20. Ezekieli 11 mstari wa 20. Biblia inasema hivi: ili waende katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyatenda, nao watakuwa watu wangu. Anasema ili waende katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu, tazama jambo hilo, na kuyatenda. Kwa wale watakaoyashika, wanaoenda, ili waende katika amri zangu, tuenende katika amri zake na kuyashika maagizo yake, manake kulishika neno lake na kulitenda neno lake, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo unataka uwe mtoto wa Bwana, unachotakiwa kufanya ni kushika neno lake na kulitenda neno lake, manake kuyatenda mapenzi yake. Kulishika neno lake maana kuyashika mapenzi yake. Kuyashika mapenzi yake maana ni kulishika neno lake. Kuyashika maagizo yake maana ni kulishika neno lake. Kuyatenda maagizo yake maana ni kulitenda neno lake. Kwa hiyo ili uwe mtu wa Mungu kweli kweli, ili uwe mtu wa Mungu kweli kweli, shika neno lake. Shika neno lake. Ndio maana anasema hapo, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Katika hiyo Ezekieli 11 mstari wa 20 anasema nao watakuwa watu wangu, nami Nitakuwa Mungu wao. Kama ukitaka wewe uwe mtu wa Mungu na Mungu awe Mungu wako, shika neno lake, yatende maagizo yake, uyafanye mapenzi yake. Ukifanya namna hiyo utakuwa mtu wa Mungu, naye Mungu atakuwa Mungu wako. Mungu atakuwa Mungu wako. Tukipata muda tutajifunza somo hili kwa undani zaidi, lakini leo tunaangalia tu faida za kuyafanya mapenzi ya Mungu. Faida za kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo faida nyingine ya kuyafanya mapenzi ya Mungu, faida ya tatu sasa ya kuyafanya mapenzi ya Mungu ni tukiomba lolote tutalipokea, iwapo tutayafanya mapenzi ya Bwana. Tutaishi sawasawa na neno lake, tutafanya neno lake, tutalitenda neno lake. Kwa hiyo faida ya tatu, tukiomba lolote tutalipokea kutoka kwake. Tukiomba lolote tutalipokea kutoka kwake, iwapo tutafanya mapenzi yake. Iwapo tutafanya mapenzi yake. Tutasoma kitabu cha Yohana sura ya 3. Yohana sura ya 3 mstari wa 32. Yohana sura ya 3, Yohana waraka wa kwanza wa Yohana. Tuangalie kitabu cha Yohana sasa. Tuangalie waraka wa kwanza wa Yohana. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Tuangalie kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 22. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 22. Nadhani mmeshafika sasa. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 22. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 22. Nadhani mmefika wote. Okay, nitasoma sasa. Biblia inasema hivi: na lolote tuombalo twalipokea kwake, na lolote tuombalo twalipokea kwake. Lolote tuliombalo twalipokea kwake. Kwa nini? Kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Oh, hallelujah. Come on. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Glory to Jesus. Tazama, hiyo ni Wakorintho waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 22. Anasema na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Tazama jambo hilo. Na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Kwa hiyo, kwa nini tukiomba tunapokea? Kwa nini tukiomba tunapokea? Kwa nini tukiomba tunalipokea? Tunapokea kile tulichokiomba? Kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yale yapendezayo machoni pake. Unaweza kuona umuhimu wa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo umuhimu wa kuyafanya mapenzi ya Mungu unafungua mlango wa Mungu kujibu maombi yako. Hallelujah. Tazama hilo jambo. Kwa hiyo tunaweza tukaomba mambo mengine, lakini kama hatutafanya mapenzi yake, ile neema ya Kristo ya kuyafanya mapenzi yake isipokuwa juu yetu, maana yake hatuwezi kuyafanya mapenzi yake. Kwa hiyo tunayafanya mapenzi yake kwa neema ambayo iko juu yetu. Kwa hiyo neema ambayo iko juu yetu inatupa nguvu ya kuyafanya mapenzi yake. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu? Neema ya Bwana ambayo iko juu yetu, neema ya kuyafanya mapenzi yake ambayo iko juu yetu, inatupa nguvu au inatuwezesha au inatupa nguvu ya kuyaishi au kuyafanya mapenzi yake. Maana yake inatupa nguvu ya kulitenda neno lake. Kwa hatuwezi kulitenda neno lake, hatuwezi kuliishi neno lake kama neema hiyo haipo juu yetu. Kwa hiyo ili tuyatende hayo, ili tuyaishi hayo, lazima neema ya Bwana iwe juu yetu. Kwa neema ya Bwana inatupa nguvu ya kuyaishi mapenzi yake. Neema ya Bwana inatupa nguvu ya kuyaishi mapenzi yake. Neema ya Bwana inatupa nguvu ya kuyatenda mapenzi yake. Neema ya nani? Ya Bwana. Unaweza kuona umuhimu wa kuyafanya mapenzi ya Bwana. Unaweza kuona umuhimu wa prayer point hii. Prayer point hii inafungua milango ya maombi yako mengine, ili Mungu aweze kujibu maombi yako. Tunaona kwamba tukiomba lolote twalipokea. Kwa nini? Kwa sababu twazishika amri zake Na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Kwa hiyo maana yake ili tupokee kile tunachokiomba, lazima tuwe watu kuyafanya mapenzi ya Bwana. Oh, hallelujah, come on, come on, hallelujah. So unaelewa, unaelewa, unaelewa. So unaweza kuelewa hilo jambo. Tunajifunza hapo. Tazama hilo jambo, so unaweza kuelewa kwamba tukiomba lolote twalipokea. Ndicho Yohana anatuambia katika waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari 22, kwamba tukiomba lolote twalipokea. Kwa nini? Kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pa Bwana. Kuna watu wengi ambao wamekuwa wakiomba maombi, wakiomba maombi, wakiomba maombi mengi tu, wakihitaji kazi, wakihitaji mume, wakihitaji uzao na kadhalika, lakini jambo hili wamesahau kwenda kuomba kwa Bwana. Mungu awezeshe, Mungu aachilie neema ya kuyafanya mapenzi ya Mungu kwenye maisha yao, ya kuyaishi hayo mapenzi ya Bwana. Wamesahau kwenda kuomba mbele za Bwana ili Mungu aachilie neema hiyo ya kuyafanya yale mambo ambayo Mungu anayapenda. Wamesahau kuomba neema hiyo ya kuyatenda yapendezayo machoni pa Bwana. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine hatupati. Kwa nini hatupati kile tulichokiomba? Kwa sababu hatujazishika amri zake. Kwa nini hatupati kile tunachokiomba? Kwa sababu hatujazishika amri zake. Kwa nini? Manake kuzishika amri zake, manake ni kulishika neno lake. Kwa nini wakati mwingine hatupokei kile tunachokiomba? Kwa nini? Kwa sababu hatuyatendi yapendezayo machoni pa Bwana. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Ndicho Yohana, hii ni Agano Jipya. Yohana anatuambia, rafiki mpenzi wa Yesu, ambaye ameandika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari 22, ni rafiki mpenzi wa Yesu, ni Agano Jipya. Tazama anachotuambia kwamba tukiomba lolote twalipokea, na lolote tuombalo twalipokea kwake. Kwa nini? Kwa sababu twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Kwa lolote tunaloomba twalipokea. Tukiomba sisi watoto wake, tukiomba jambo lolote, tukiomba jambo lolote, yeye Mungu anatenda, manake twalipokea. Kwa nini twalipokea tukiomba jambo lolote? Kuna watu walikuwa wanauliza kwa nini tunaomba maombi yetu hata hayajibiwi? Kwa sababu tunasahau vitu vya msingi kuombea. Tunaombea vitu maina. Ndio maana Yesu alikuwa anaongea katika ile Mathayo sura ya 6 mstari 33, anasema hivi, anasema utafuteni kwanza ufalme wa Bwana, ufalme wa Mungu, na mambo yote yanayohusu ufalme yatafuteni kwanza hayo, na hayo mengine mtazidishiwa. Tazama jambo hilo Yesu anaongea katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, anasema hivi, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo manake kuna vitu ambavyo sisi wote tunaomba ni minor. Kwa hiyo Yesu anataka tuvuke level ya kuomba vile vitu ambavyo ni vidogo vidogo minor, twende tukaombe vitu vya viwango vya juu. Maanake twende tukautafuta ufalme wake, tukatafuta kuyafanya mapenzi yake, tukatafute kufanya yale yampendezayo Bwana. Tuvuke kwenye level ya chini, alafu tuende level ya juu ya watu ambao wako matured rohoni. Ukitazama maisha ya mtoto, mtoto huwa anaomba, naomba hiki, naomba hiki, naomba hiki. Lakini mtoto anavyokuwa anaanza kufanya yale yanayotaka kumpendeza baba yake. Mtoto mdogo ana mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, anavyokuwa anakuwa anafanya anachotaka yeye kufanya. Anaweza kaamka usiku akalia kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 6, saa 12 asubuhi, na usimnyamazishe. Hata kama unataka anyamaze, hanyamazi kwa sababu umetaka. Lakini anavyoendelea kukua kimwili na ufahamu wake unakuwa, maana yake atakuwa hata baadaye ukimwambia nyamaza, atanyamaza kwa sababu furaha yake ni kukupendeza wewe mzazi. Kwa na sisi tunapokuwa wachanga rohoni, maana yake tunataka Mungu afanye kile tunachotaka, lakini hatutaki yale ambayo Mungu anataka yawe kwetu. Kwa sisi tutoke viwango vya chini twende viwango vya juu. Tusiishi kama tunavyotaka sisi, bali tuishi kama Mungu anavyotaka. Twende vile viwango vya juu, tuombe kama Mungu anavyotaka, si kama sisi tunavyotaka, lakini bali kama Mungu anavyotaka. Shauku ya mioyo yetu ni kumpendeza yeye, kuyatenda yale yapendezayo machoni pake. Iwe ni shauku ya mioyo yetu.
Iwe ni ombi letu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, shauku ya moyo wangu ni kuyatenda yale ya upendezayo moyo wako. Shauku ya moyo wangu ni kuyatenda yale yapendezayo machoni pako. Hiyo ndio shauku ya moyo wangu, shauku ya moyo wangu. Kwa maana Bwana, nikiyatenda yale ya upendezayo moyo wako, nikiyatenda yale yapendezayo machoni pako, wewe Bwana Yesu umesema utakuwa adui wa adui zangu, utakuwa mtesi wa wale wanitesao, kwa sababu umesema kwa neno lako katika Kutoka 23 mstari 22. Ndicho Mungu anasema, utakaposikiliza na kuyafanya yale ambayo nimekuagiza. Maana yake utakaposikiliza na kuyafanya yale ambayo yanayopendeza moyo wangu, yale ambayo yanayopendeza macho yangu, neno la Mungu linasema ndipo Mungu atakapokuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Kutoka 23 mstari 22. Unataka Mungu awe adui wa hao wa adui zako, unataka Mungu awe mtesi wa hao wakutesao. Yafanye mapenzi ya Bwana. Kuna watu mpaka wanaanza kulipiza visasi, wanataka wapambane na adui zao kwa nguvu zao. Wanatoka kwenye mstari. Kwa nini? Kwa sababu wanaomba vitu ambavyo sio sahihi. Ukitaka Mungu ashughulike na adui zako, ukitaka Mungu awe adui wa adui zako, ukitaka Mungu awe mtesi wa watesi wako, cha kwanza cha kufanya, sikiliza neno la Mungu, ufanye sawasawa na mapenzi ya Mungu, ufanye sawasawa na Mungu anavyotaka. Lakini wakati mwingine tunatumia nguvu zetu kupambana na adui zetu. Kwa nini? Tumesha miss out the step. Tunaona Mungu ameshindwa. Kwa nini? Kwa sababu tumemiss step. Tumeshapoteza hiyo step. Tumeshapoteza hatua. Kwa hiyo tunataka tupambane kwa nguvu zetu. Kwa inafika kipindi ambacho Mungu anakuwa sio tena adui wa adui zako, wala mtesi wa watesi wako. Kwa nini? Kwa sababu umeacha kuyasikiliza mapenzi yake, umeacha kusikiliza maagizo yake, na Mungu amekaa pembeni. Kwa ndio maana hii prayer point ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu. Come on. It's very important. Ni very important, ni muhimu kuliko unavyoweza kufikiri. Hii prayer point ya leo, kila eneo la maisha yako prayer point hii inagusa. Siku tukipata muda nitakuwa nakuchambulia kidogo kidogo ili uweze kuona jambo hili lilivyo la muhimu. Utaweza kuona jinsi jambo hili lilivyo la muhimu, kuyafanya mapenzi ya Mungu, kuyafanya mapenzi ya Mungu, kuyafanya mapenzi ya Mungu. Ukitaka uwe mtu wa Mungu, hata ofisini kwako wajue wewe ni mtu wa Mungu, wewe fanya mapenzi ya Bwana. Hauhitaji utangaze kazini kwako kwamba mimi nimeokoka. Hauhitaji utangaze kwa majirani zako kwamba mimi nimeokoka. Lakini watakujuaje? Kwa sababu unaishi sawasawa na neno la Mungu. Wakina Petro hawakutangaza kwamba sisi tumeokoka, lakini walivyokuwa wanatembea tu, watu wa duniani walikuwa wanajua huyu mtu si mtu wa kawaida, huyu mtu ni mfuasi wa Kristo. Kwa nini? Kwa sababu maisha yake, matendo yake yalikuwa yanafanana na hayo matendo ya huyo Baba aliye juu mbinguni. Ukitaka kazini kwako mambo yabadilike, ishi kama Mungu anavyotaka. Ufanye kama Mungu anavyotaka, utashangaa. Unataka Mungu aonekane kwa adui zako, unataka Mungu awe adui wa adui zako, uyafanye mapenzi ya Bwana. Utayajuaje mapenzi ya Bwana? Yameandikwa kwenye Biblia yako. Biblia yako kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, hayo ni mapenzi ya Bwana. Hayo ni mapenzi ya Bwana. Unataka uwe mtu wa Mungu, yafanye mapenzi ya Bwana. Unataka Mungu ajibu maombi yako ambayo umeombea muda mrefu na haujapokea, yafanye mapenzi ya Bwana. Tumeona katika hiyo waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 22 kwamba tukiomba lolote tulipokea. Kwa nini? Kwa sababu kwa kuwa tutazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pa Bwana. Kwa ni sababu mojawapo kwa nini wakati mwingine tunaomba maombi hatupokei. Kwa nini? Kwa sababu hatujazishika amri zake na kuyatenda yale yapendezayo machoni pa Bwana. Si unaelewa, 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 unaelewa. Haleluya, haleluya. Oh, haleluya. Yesu ni mwema. Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri. Ngoja tuendelee kuangalia pointi ya mwisho Na siku tukipata muda tutaendelea kuangalia kwenye Bible study ambazo tunajifunza kuhusu mambo haya, na nitaongea kwa undani zaidi. Kwa kila point moja, faida moja tutakuwa tunachukua karibia siku nzima, tutakuwa tunaiangalia. Mungu akitupa muda katika prayer point, katika Bible study hizo zinazofuata. Pointi nyingine, faida ya nne, zipo nyingi tu, nimeandika zaidi ya 50, lakini taongelea nne tu kwa sababu ya muda uko limited. Tunataka tuingie kwenye maombi sasa. Faida ya nne, Mungu utakapofanya mapenzi ya Bwana, utakapolishika neno la Bwana na kutenda sawasawa na yote ambayo yameandikwa humo, maana yake na kufanya mapenzi yake na kufanya yale yampendezayo Bwana, na kufanya yale ambayo yanaupendeza moyo wa Bwana, na kufanya yale ambayo yanaupendeza macho ya Bwana, Mungu amesema hatatia maradhi yoyote juu yako. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, glory to Jesus. Oh, glory to Jesus. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ufunuo huu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ufunuo huu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ufunuo huu. Tazama neno hili sasa. Mungu amesema hatatia maradhi yoyote juu yako. Katika Mathayo 15, katika hiyo Kutoka 15:26, kwamba utakapoyafanya mapenzi yake hatatia maradhi juu yako. Tazama hilo jambo. Hatatia maradhi juu yako. Hiyo ni Kutoka 15 mstari wa 26. Nitaisoma sasa. Biblia inasema hivi, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana, kwamba ukisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, maana yake na kuyafanya mapenzi yake. Oh, haleluya. Na kutega masikio usikie maagizo yake. Maana kutega masikio usikie maagizo yake, maana ni kulisoma neno lake. Kwa akaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Akawaambia Bwana utaisikiliza, anasema kwamba utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi, maanake mimi Bwana, sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Kwa hiyo Bwana amesema sasa tukifanya maagizo yake, tukifanya mapenzi yake, hatatia maradhi juu yetu. Unataka magonjwa yasikuguse? Unataka magonjwa yasikuguse? Unataka magonjwa yasikuguse? Yafanye mapenzi ya Mungu. Fanya yale yanayompendeza Bwana Yesu. Wakati mwingine tumepata maradhi na kadhalika kwa sababu ya kutokutii neno lake. Kwa hiyo tutaomba toba leo pale ambapo tulipokosea, ambapo hatukutii maagizo yake, ambapo hatukutii neno lake, ambapo hatukufanya sawa sawa na mapenzi yake. Tutaomba toba ambapo tuliweka kipaumbele maisha yetu kuliko kuweka kipaumbele mapenzi yake, kuliko kuweka kipaumbele yeye kwa kipaumbele, kuliko yeye kwa namba moja kwenye maisha yetu, tukaweka vitu vingine, na wakati mwingine tukapata madhara, tukapata matokeo mabaya. Kwa hiyo tutaomba toba kabla tujaanza maombi. Tutaomba toba kwa pale ambapo hatukwenda sawa na mapenzi yake, hatusamehe. Alafu tukimaliza kuomba tutamsifu kidogo na kumwabudu kidogo, alafu tutaenda kuomba katika pointi zetu zile mbili ambazo tunaombea siku ya leo. Ni somo ambalo tumejifunza kidogo, lakini tukipata muda tutajifunza kwenye Bible study ambazo zinazofuata. Kwa hiyo jitahidi kuomba, mwambie Bwana Yesu, ninaomba neema ya kuyafanya mapenzi yako. Neema ni upendeleo. Mungu ataachilia upendeleo, maana yake ataachilia katika ndani ya upendeleo kuna nguvu ya kutaka kuwezesha kufanya mapenzi yake. Kuna nguvu ambayo itakayokusaidia kufanya kile ambacho Mungu anapenda kufanya, sasa na moyo wake unavyopenda, sasa na macho yake yanachotaka. Kwa Mungu anaachilia, Mungu ataachilia kwenye maisha yako. Mungu ataachilia kwenye maisha yako.
Mungu ataachilia kwenye maisha yako. Kwa kama kuna mtu ambaye unataka kumpokea Bwana Yesu, unataka kuokoka, au ulikuwa umeishi maisha ya dhambi huko na unataka kumrudia sasa, unataka kurudi kwa Bwana Yesu. Ulienda maisha ya dhambi huko na unataka kumrudia Bwana Yesu. Ni mambo mengi ambayo umetenda huko nyuma na unataka umrudie Bwana Yesu. Unasema nimeishi maisha ya dhambi na ninataka nimrudie Bwana Yesu sasa. Nataka nimrudie Bwana Yesu, nimechoka na dhambi. Dhambi imenitenga na uso wake. Dhambi imenitenga na uso wake. Dhambi imenitenga na uso wake. Maadui wanataka kunimaliza sasa, lakini sasa nataka niishi maisha mapya kama neno la Bwana linavyosema kwamba adui zako watakuwa adui zangu na watesi wako watakuwa watesi wangu iwapo utayafanya mapenzi yangu na kulisikiliza neno langu na kutenda sawa sana neno langu linavyosema. Kwa hiyo kama unataka Mungu awe ni adui wa adui zako na mtesi wa watesi wako, cha kwanza lazima udedicate maisha yako kwa Yesu, lazima utoe maisha yako kwa Yesu. Umpe Bwana Yesu maisha yako, mwambie Yesu, nimekukosea. Yesu, nimekukosea, nataka nianze upya na wewe. Nataka nianze upya na wewe, ukawe adui wa adui zangu, ukawe mtesi wa watesi wangu, ukawe Bwana Yesu ndani yangu na mimi nikawe ndani yako. Yesu, neno la Mungu linasema yeyote atakayesikia maombi yangu na atakayesikia neno langu na kulifanya, na mimi nitakuwa ndani yake na yeye atakuwa ndani yangu. Ndivyo neno la Mungu linachosema. Kwa hiyo na wewe unataka Bwana akae ndani yako na wewe ukae ndani yake. Unachotakiwa ni kufanya mapenzi ya Mungu, kufanya sasa na neno lake. Kwa hiyo tutaomba toba sasa. Ukitaka Mungu asikie maombi yako kama tulivyosoma katika ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari 22 kwamba tukiomba lolote kama tunayasikia tunashika amri zake na kufanya yale ambayo yanampendeza machoni pake, yeye ni mwaminifu atatenda. Yeye ni mwaminifu atatenda. Kwa hiyo tutaomba sasa, tutaomba toba sasa. Kama upo unataka kumpokea Bwana Yesu, unataka kumpokea Bwana Yesu na au ulikuwa umempokea Bwana Yesu na ukamwacha ukaenda kwenye maisha ambayo ya duniani na kadhalika. Upo unataka kumpokea Bwana Yesu, unataka kumpokea Bwana Yesu sasa, upo na unanisikiliza, weka mkono wako kwenye moyo wako, alafu uombe sala hii. Fuata maombi haya ambayo ninakuongoza. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu. Ninaomba unisamehe dhambi zangu. Ninaomba unisamehe dhambi zangu. Ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu. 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 Unipe nguvu ya kuishinda dhambi, na dhambi isinishinde tena, nisirudi nyuma tena, katika jina la Yesu Kristo. Nikayafanye Bwana Yesu mapenzi yako siku zote za maisha yangu. Nikafanye yale yanayokupendeza, yanayopendeza moyo wako, yanayopendeza machoni pako, nikayafanye hayo Bwana Yesu. Na shauku ya moyo wangu ni kuishi sawa sawa na mapenzi yako, kuishi sawa sawa na neno lako. Ninasema asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Ninasema asante Bwana Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu. Ninasema asante Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Mungu akubariki kwa kumpokea Bwana Yesu. Mungu akubariki kwa kumpokea Bwana Yesu. Kwa utatuambia kwamba umempokea Bwana Yesu, ambao umempokea Bwana Yesu leo. Usiache kutuandikia katika namba zetu ambazo zinapita hapo. Usiache kutuandikia.